Kaka, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Naona harakati za ubaya ubwela zimeanza.
Tunapozungumza ubaya ubwela, tulikuwa kwamba tuna maana, tunamaanisha sisi ndio mamasa tujua haya mambo. Nafikiri nchi inakwenda kuona Simba tunapokuwa na jambo letu, hatujawahi kuwa na jambo dogo, lakini kukubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili Simba wa mjini tukakutana na Simba wa porini. Tuna jambo letu mwaka huu.
Hamasa hii inaonyesha nini kwa Simba ijayo kwa msimu ambao unakuja?
Inaonyesha Simba matumaini, inaonyesha Simba ambayo watu mentality ya wana Simba kuona Simba wao inakwenda kwa mabingwa kwenye nchi. Kimsingi hizi ni salamu ambazo tunazipeleka Misri kwa wachezaji wetu, kuambia wana Simba tunahitaji mataji mwaka huu. Kwa namna moja au nyingine tunawakopesha. Wajue wachezaji wa Simba wana deni. Mashabiki wa Simba walipoamua kujitoa katika timu yao, kikubwa walichokitaka kuona timu yao inapata mafanikio.
Kwa hali hii unadhani tarehe 3 kwenye Simba Day hali itakuwaje kwa hamasa hii tu ya mapokezi ya leo kuelekea kwenda kuzindua hamasa Morogoro?
Hii ni salamu kwa wana Simba, wakate tiketi mapema, kwa sababu siku zote Simba tunakuwa ni watu wa tofauti kabisa. Ni watu ambao tunatengeneza sana historia kwenye football kwenye nchi. Sisi ndio klabu bora yenye mashabiki bora. Kuonyesha ubora wetu ni kuona kwa namna ambavyo tunakwenda kukata tiketi. Mwaka jana kabla ya siku 3 tiketi zitakuwa zimefanyaje? Zimeisha. Lakini naamini mwaka huu kwa hamasa jinsi ambavyo ilivyofanyika, ndani ya siku 5 tiketi zimekuwa zimeisha.
Tukiachana na hamasa, leo pia uzinduzi wa jezi unaenda kufanyika. Uzi wa namna gani unadhani unaenda kushuhudia?
Sunderland is the only one hajawahi kukosea. Unapokwenda kumzungumzia Sunderland, ni mtaalamu wa kuuza nguo zaidi ya miaka 20. Ukubwa wa Simba Sunderland anaujua, mahitaji ya Simba Sunderland anaujua. Na niwaambie wana Simba, jezi inakwenda kuzinduliwa leo haijawahi kutokea katika Afrika Mashariki au Afrika kwa ujumla.
Asante sana, mimi nikuache uendelee na hamasa.
Asante, nami niwashukuru sana Mpenja kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri, tuko pamoja. Lakini yote kwa yote tumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kimsingi lazima tuseme ameweza. Leo tuko kwenye SGR, treni ambayo inatumia muda mchache sana kwenda Morogoro. Maisha ya nyuma zaidi ya masaa 4. Leo tuna uhakika kwa kutumia hii treni tutatumia lisali moja na dakika 40 kuingia mji kasoro bahari. Kikubwa tumpongeze mama na tumuendelee kumwombea sana kwa Mwenyezi Mungu aendelee kumlinda na kumpa afya njema.
Amina inshallah.
Asante.